Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sauti.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumejiandaa vyema. Na kocha ashaongea mambo yote. Nadhani ni hivyo. Tupo tayari, hatuogopi, tuna hali.
Wewe kama kapteni unazungumza nini na wachezaji wenzako kuelekea mchezo huu, kwa sababu Singida wanaonekana wamefanya usajili mzuri na malengo yao ni makubwa kwenye michuano hii?
Naam. Ndio. Mimi kama kapteni ni kuwapa wenzangu hamasa na kuwaambia yale ambayo hayatakiwi kufanya, pumzika kwa wakati kwa kujiandaa na mchezo wa kesho.
Swali lingine?
Benchi la ufundi huwa wanaambia nini muda unapokuwa kwenye kiwango kikubwa kufika leo kuhusiana na
Sikusikii?
benchi la ufundi, mwalimu pamoja na uongozi wengine, kwa maana mnaenda kukutana na timu ambayo ukiachana tu na haina historia nzuri ama lakini na wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio.
Babu, mimi mwenyewe sikusikia. Sasa sijui kama wewe uko atakusikia. Sogea mbele kama usikiki mzee.
Kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, benchi la ufundi huwa wanaambia nini wachezaji hasa kwenye michezo kama hii mikubwa? Mnaenda kucheza na Singida, Singida ambayo inawezekana hata hawana uzoefu mkubwa, nyinyi mna uzoefu mkubwa, lakini wana wachezaji ambao mmoja mmoja wanajua kucheza michuano ya kimataifa. Kwenye kiwango kikubwa, mwalimu huwa anaambia nini hasa kwenye mechi kama hizi za kesho?
Singida tunajua ni timu kubwa na imesajili vizuri, lakini kila kitu ni heshima. Respect ndo kila kitu. Kwa hiyo mwalimu anapotoa maelekezo au benchi la ufundi linapotoa maelekezo, kikubwa ni kufuata.
Swali lingine?
Mwalimu kasema hautakuwa sehemu ya kikosi hapo kesho.
Ndio.
Kama kapteni, unaona kuna pengo ambalo timu yako itaathirika uwanjani?
Tupo wachezaji wengi, tupo wachezaji 30. Sidhani kama ni pengo. Sio pengo.
Swali la mwisho kwa captain, coach na captain.